Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na hasa kupitia taasisi yetu ya Elimu Tanzania inatoa tuzo ya kitaifa ya uandishi bunifu ya Mwalimu Nyerere kila mwaka. Mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 4 tulitoa tuzo hiyo hapa Dar es Salaam kwa waandishi bunifu, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Chissano, alikuwa rais wa Msumbiji na ambaye alikuwa ni mkuu wa nchi wa kwanza Afrika kuhutubia mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Mwaka huu kadhalika tutatoa tuzo hiyo tarehe 13 mwezi wa 4, ambayo ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mwaka huu maeneo ambayo tuzo itatolewa yameongezeka. Tutatoa tuzo kwa uandishi wa ushairi, tuzo kwa waandishi wa riwaya na tuzo kwa walioandika hadithi za watoto. Mgeni rasmi katika sherehe hizo zitakazofanyika tarehe hiyo 13 mwezi wa 4 atakuwa ni Profesa Abdulrazak Gurnah. Profesa Abdulrazak Gurnah ni mshindi wa Nobel Prize, tuzo ya Nobel ya uandishi wa fasihi, ambaye ni tuzo kubwa kuliko zote duniani katika maeneo ya fasihi. Alishinda kwa vitabu vyake vingi alivyoviandika ambavyo vingine sasa vimeanza kutafsiriwa kwa Kiswahili. Profesa Abdulrazak Gurnah asili yake ni hapa Tanzania, hasa Zanzibar, ingawaje kazi yake amefanya kwa kufundisha vyuo vikuu kule Uingereza. Tunamshukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi katika shughuli hiyo, na ningependa Watanzania wamtambue vizuri zaidi kwamba yupo huyu mwenzetu ambaye anatambulika duniani kote kwa kazi nzuri sana ya fasihi aliyoifanya. Kwa nchi yetu tukumbuke siku zote, kwa kadiri tunavyotoa heshima kubwa kwa watu ambao wanatoa mchango aina mbalimbali, ndivyo tunavyohimiza vijana wengine wapende kufanya hivyo hivyo.
Mwaka huu tumeongeza nyanja zimekuwa tatu. Kwa hiyo tuna ushairi, riwaya na hadithi za watoto. Waandishi walipewa kuanzia tarehe 1 mwezi Julai hadi Novemba 30 kuwasilisha miswada yao, na walifanya hivyo. Kwa bahati nzuri mwitikio ulikuwa mzuri. Kama mwaka jana tulipata miswada zaidi ya 200, lakini siwezi kuingia kwenye details sana, lakini bado mwitikio umekuwa ni mzuri. Sasa mwaka huu pia tuna jopo la majaji ambao ndio wanachakata nani watakuwa washindi. Kwa vile tuna nyanja tatu, tuna jopo la majaji 9. Kwa hiyo kila nyanja ina majaji watatu ambao watakaa kuangalia, kusoma hiyo miswada yote na kuangalia nani mshindi. Majaji hawa tumewapa muda wa miezi 4 kusoma miswada yote, na ilianzia Disemba 1 mwaka jana mpaka tarehe 31 ya mwezi huu ambayo ndio tunafikia mwisho sasa. Lakini kufikia wiki ijayo watakuwa wamekaa pamoja na kuchakata kuweza kupata washindi wenyewe ni kina nani. Kama ilivyokuwa mwaka jana, tutakuwa na washindi watakaopata zawadi hizo tuzo katika makundi yote matatu sasa. Mshindi wa kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri anapata zawadi ya milioni 10, lakini pamoja na hiyo zawadi ya milioni 10, mswada wake unachapishwa kwa gharama za serikali na kusambazwa katika maktaba zetu zote nchini na katika shule zetu na vyuo mbalimbali. Hii ni katika ile juhudi nzima ya kuhamasisha usomaji. Huyu mshindi wa kwanza pia atapata ngao. Mshindi wa pili anapata zawadi ya milioni 7 na mshindi wa tatu anapata milioni 5. Lakini wale watakuwa wamefanya vizuri, mshindi wa 4 mpaka wa 10, pia tunawazawadia vyeti na kuwataja siku ile ya sherehe ili waonekane kama wao ndio wale kati ya wale 10 bora.
Nitumie nafasi hii kuwahimiza Watanzania tuendelee kuandika. Shindano hili ni endelevu, litakuwepo miaka yote. Kwa hiyo tuendelee kuandika, na kwa kweli Katika kuandika kwetu tunaongeza hazina ya vitabu vya hadithi ili kuwawezesha watoto wetu kuweza kujenga huu utamaduni wa kujisomea. Na kwa ujumla, kama ambavyo ninasimamia taasisi ambayo inaratibu mambo ya uandishi, kwa kweli bado tuna ombwe kubwa la vitabu vya hadithi za watoto na vitabu ambavyo vimeandikwa na Watanzania vya ushairi na riwaya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba waandishi waandike, kwa sababu huu ndio nafasi yetu ya kuongeza hazina hii ya vitabu ambavyo tuna imani vitatumika shuleni, kwenye maktaba na kadhalika. Na kama nilivyosema, kwenye mtaala ulioboreshwa kuna somo la fasihi ambalo hilo somo la fasihi linahimiza usomaji wa vitabu kuanzia mwanzo. Wanafunzi wanasoma vitabu na kufanya uchambuzi. Kwa hiyo tunataraji kwamba waandishi hawa wataongeza hazina ya vitabu na itawafanya wanafunzi waweze kujifunza mambo mbalimbali yaliyoandikwa na waandishi wa Kitanzania. Asanteni sana. Lakini kwa vile tuko kwenye mambo ya vitabu, naomba nitumie nafasi hii pia kusisitiza kwamba waraka wetu wa elimu juu ya matumizi ya vitabu, vitabu vyote tu yanasema mwanafunzi atumie vitabu vyote vya kiada na ziada. Kwa hiyo niwaombe walimu na wazazi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanatumia vitabu vyote, kiada na ziada, tusimlimiti mwanafunzi kujifunza kwenye kitabu kimoja tu.
Lengo kubwa la tuzo hii ya uandishi bunifu ya Mwalimu Nyerere ni kuibua, tunasema kila zama zina kitabu chake, kila zama zina nabii wake, lakini pia katika mambo hayo ya uandishi, kwa upande wetu wa Tanzania tutasema kila zama zina Shaaban Robert wake. Tunaweza kusema kila zama zina Shakespeare wake. Sasa bila ya kuweka mambo kama haya, mikakati kama hii, hawa kina Shakespeare wa zama hizi na zijazo ama Shaaban Robert wa zama hizi na zijazo ni ngumu kupatikana. Kwa hiyo hii tuzo inakuwa kama ni hazina ama ni kisima ama ni jiko la kuwaandaa hao kina Shakespeare na Shaaban Robert wa zama tulizo nazo na zama zijazo.
Katika kufanya kazi hii ya tuzo, tumefurahi sana kwa kuwa tumeona vipawa vingi vimegundulika vya uandishi Tanzania. Kwa wale watu ambao wanaleta miswada yao ya uandishi, lakini wale wanaoshinda, lakini hata ambao hawashindi, bado tumeona vipawa vya aina nyingi sana, na kwa hilo linatia sana moyo kuwa tuna waandishi wengi katika nchi yetu. La pili, tuzo hii inahamasisha sana usomaji na utamaduni wa usomaji katika nchi yetu, kwa sababu waandishi wengi ambao wanaleta tuzo hii kwanza ni waandishi ambao hawajulikani sana kwenye mambo ya uandishi labda ya vitabu au vitu vya namna hiyo, kwa sababu ni watu wa kawaida, yani watu ambao labda hawako mashuleni au hawako kwenye taasisi za taaluma, ni watu ambao wako mitaani, tunaishi nao. Kama wengine tumesikia ni wafanyakazi wa ndani ambao sauti zao zisingesikika au vipawa vyao visingejulikana, lakini wanakutana na mambo mengi ambayo yako kwenye kijamii na wameweza kuyaandikia. Wengine ni mapolisi, wengine ni manesi, na wengi wako katika jamii wanafanya kazi za kawaida ambazo kiutamaduni sio kazi za uandishi, lakini wameandika. Ina maana kazi zao zinaweza zikasomwa na Watanzania wengi sana bila kujali viwango vyao vya elimu au kujali hali zao za maisha.
Niwashukuru Watanzania wote kwa mwamko wao, waandishi bunifu kuleta kazi zao. Tuzo hii lengo lake ni kukuza uandishi na kukuza usomaji Tanzania. Tumeona mwamko mkubwa sana kwa waandishi bunifu na tunaamini hata katika siku za mbeleni wataendelea kuandika na kuleta kazi zao. Asanteni sana.